Na nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na kurasa zetu za X na vile vile. Na siku chache baada ya Rais William Ruto kuagiza serikali za kaunti zikabidhiwe majukumu ambayo yameendelea kutekelezwa na wizara mbalimbali, wale ambao ni baadhi ya magavana wanasema kuwa ni sharti majukumu hayo yaandamane na bajeti ya kutosha ili kuhakikisha kuwa ugatuzi unafanikiwa. Gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Wilber Ottichilo anasema kuwa licha ya agizo hilo kuwa hatua muhimu katika kufanikisha ugatuzi nchini, bado pana changamoto kubwa kuhusu ufadhili wa miradi serikalini, kama anavyotuarifu Arnold Adidi.
Katika kikao na magavana siku ya Jumatatu kwenye ikulu ya Nairobi, Rais William Ruto alitoa tangazo lililoashiria kuwa sasa serikali za kaunti zitakabidhiwa majukumu yake yote, yakiwemo yale ambayo bado yalikuwa yakitekelezwa na serikali kuu. Licha ya agizo hili kushabikiwa na wengi, baadhi ya magavana wanaeleza hofu kwamba iwapo majukumu haya hayataandamana na bajeti ya kutosha, huenda serikali za kaunti zikajipata pabaya hata zaidi.
So the functions have been gazetted, but we have said we need now those functions, money to follow those functions for us to take them, because we run a risk of taking the functions, but the money remains at the headquarters. So we'll have a problem. So we have insisted that we will not take the functions until we see the budget.
Gavana wa kaunti ya Vihiga Wilber Ottichilo, ambaye alizungumza wakati wa uzinduzi wa makafani ya kisasa katika kaunti ya Vihiga, anasema kuwa sekta mbalimbali hasa ile ya afya bado inahitaji juhudi zaidi ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanahisi mafanikio ya ugatuzi.
In terms of facilities, buildings, in the last 7 years, we have built more than 25 health facilities which are functioning. We have also bought quite a number of equipment for those facilities. Equally, we have recruited human resource, but I would say that human resource is still our biggest challenge.
Mwezi Agosti mwaka 2023, ripoti kuhusu ugatuzi nchini ilibaini kuwa serikali kuu bado inatekeleza majukumu katika sekta mbalimbali ambayo yanastahili kufanywa na serikali za kaunti. Majukumu haya yapo kwenye sekta ya afya, elimu, kilimo, maji, barabara na uchukuzi, sekta ya kawi, biashara na ile ya utalii. Kwenye tangazo lake, Rais William Ruto alisema kuwa serikali za kaunti zitatoa majukumu yao kutoka sekta hizi kuanzia mwaka ujao wa kifedha.
I am informed by the Attorney General that this Friday, the functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties.
Makafani ya kisasa iliyozinduliwa leo hapa Vihiga inatarajiwa kutoa huduma kwa wakazi ndani na nje ya kaunti, huku pia ikitoa nafasi za ajira kwa wakazi.
Now we also having to have this in future as a teaching in a hospital where we have experts coming in and doing a decent job.
Arnold Adidi, TV47.